Madini.com. Picha linaanza.
Okay, picha linaanza. Wahuni wa Taliban ambao wamewahi kuonja madaraka ya ndani ya Afghanistan, lakini wakaondoshwa mwaka 2001 baada ya kusadikika wanamuhifadhi Toto Tundu Osama bin Laden.
The Taliban has been given the opportunity to surrender all the terrorists in Afghanistan and to close down their camps and operations. Full warning has been given, and time is running out.
Wakapigiwa simu na Marekani, halo, kuna bwana katulipua, tuleteni huyo bwana. Na jamaa wakasema nope, tuleteni uthibitisho. Na kwa kipindi hicho Marekani wala Rais Bush hakuwa kwenye kipindi cha kuelewana na wahuni. Kwa hiyo akasema ngoja niwaonyeshe nyie wahuni na kuja hapo kwa ajili ya kuwaondoa nyinyi.
Our enemy is not the Arab world. Many friendly Arab governments are themselves the targets of extremist terror. Our enemy is not Islam, a good and peace-loving faith that brings direction and comfort to over 1 billion people, including millions of Americans.
So Marekani wakatimba pale. Miaka 20 baadaye Taliban wapo kama hawajawahi kuondoka na wana nguvu ile ile. So maswali ni mengi na story ni nyingi unazisikia. Men, utaenjoy. So leo nani msimuliaji wetu? Anaitwa Abdallah Ambua. Tumemwalika leo rasmi kutuletea hili linalo trend duniani kwa sasa hivi, Taliban na Afghanistan.
Kungekuwa na wimbo mmoja wa kuplay wakati wanajeshi wa Marekani na washirika wake wakijiandaa kuondoka Afghanistan, basi tungewachagulia Jogoo la Shamba wa Mbaraka Mwinshehe.
Hilo ulijidai wewe mbabe sana, leo umepigwa na kijana mdogo, aibu imekupata.
Aibu hii ni nyingine kwa Marekani kihistoria, na imefanya hata wabongo wa Instagram wameanza kuposti kwamba Marekani vita pekee imewahi kushinda ni ya kwenye movie. Da, sio mara ya kwanza kwa USA. Kuna ile vita ya Vietnam ambayo Wamarekani wengi wanaichukulia ni kati ya blunders kubwa za kihistoria kuwahi kufanywa na viongozi wao. Hata wanajeshi waliopigana Vietnam wakabahatika kupona, wanasema hawakuwa wanaelewa kwa nini wapo Vietnam. Tuseme labda Marekani wamezoea aibu. Afghanistan ni story tofauti. Urusi iliwahi kushindwa vibaya na kuondoka kwa aibu ndani ya Afghanistan. So hii nchi ni mfupa uliomshinda fisi na Marekani alidhani atauweza. Kuna mambo mengi kwenye hili sakata, na wanasema tembo hata akikonda hawezi kuwa kama ndama. Kupoteza vita hii haimaanishi kwamba sio taifa kubwa. So swali ni kwa nini Afghanistan, kataifa kadogo, kanawashinda wakubwa? Kwa nini imekuwa kitovu cha haya yote? Kabla hatujafika huko, utajiuliza, hivi hii vita inanihusu nini mimi Mswahili? Well, sasa hivi kuna sheria ya ugaidi ambayo inatumika nchi nyingi duniani, ambayo anytime unaweza ukajikuta upo kwenye makosa ya ugaidi, kwa sababu ugaidi sio tukio la mlipuko kama tulivyoanza kulijua na kuona. Walipokaa waligundua ni tukio la process, kuanzia nia ya kufanya, sababu, then unaanza mipango, udhamini unatoka wapi na mambo mengine kibao. So miaka yote kabla 2001 Marekani ilipoivamia Afghanistan hakukuwa na sheria hizi. Kama ikitokea Mwafrika yote akafanya kosa lililo kwenye listi ya yale yaliyo kwenye sheria ya ugaidi, it means atakwenda kujibu mashtaka akiwa kwenye kategori ya magaidi. Kwa nchi kama Tanzania, terminology hii imeleta shida hivi karibuni.
Mbowe mimi ni mtoto wangu. Mbowe nimemkuza mimi Mbowe mpaka amekuwa. Mbowe sio kaidi. Wanamsikizia mambo ya ukaidi.
Lakini sheria inabaki kuwa sheria. Chanzo chake ni hii vita dhidi ya ugaidi iliyoanzia hapa Afghanistan na sasa imefikia tamati, na true story mkubwa Kasanda, kama unavyosikia kwenye vyombo vya kimataifa. Taliban in the house tena.
As the Americans abandoned Afghanistan, not only did they leave the country vulnerable to a Taliban takeover, they also left behind a pile of weapons on a platter. Weapons that were meant to be used by Afghan forces, but have now fallen into the hands of the Taliban.
Ukifuatilia story YouTube na kwenye media za kimataifa, utakuwa umeona wananchi wakiadandia mandege ya Marekani. Kule Instagram kuna picha moja ilitrend kama utani kwa watu wanaokaa Mbagala hapa Dar es Salaam, ambapo inaonekana angani ndege imeandikwa Air Mbagala na watu wamedandia hadi madirishani. Ni picha ya kichekesho kwa sababu tuliimagine haliwezekani kiuhalisia kudandia ndege ikiwa inaondoka, lakini hili limetokea mchana kweupe ndani ya Afghanistan. Utofauti wa hili ni limetokea 2021 ambapo kuna internet iliyobeba Instagram, Facebook na YouTube hadi kwenye TV. So Taliban wamepata shavu kuliko walivyokuwa 2001. Wakati Rais George W. Bush akisema Taliban tusubirini, tunakuja kwa kasi ya mzee Mpili wa Ikwiriri.
Full warning has been given, and time is running out.
Basi tuletee mavurugu mavurugu, tutakuja kuumizana hapa. Maana kile kuumizana mimi nishawahi kuongea. Nafikiri mnanielewa. Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kweli bwana, kikaumana, mtu akavalishwa nguo nyeupe.
Thanks to our military and our allies and the brave fighters of Afghanistan, the Taliban regime is coming to an end.
Picha linaendelea.
Marekani inakadiriwa imetumia dola bilioni 815 hadi trilioni 2 tangu ameenda Afghanistan kwenye silaha, kuwalipa wanajeshi, hasa makampuni binafsi. Kwa taarifa yako, nusu ya wanajeshi waliokuwa vita ya Iraq na hii ya Afghanistan walikuwa kukodisha, na makampuni haya yameajiri wengi, ikiwemo tukio la kuuawa kwa rais wa Haiti juzi. Na hii ni biashara kubwa duniani ambapo wanajeshi waliokuwa wanalinda ubalozi wa Marekani nchini Iraq baada ya kuuawa kwa kamanda wa Iran Qasim Soleimani walitokea Uganda. Yes, walikuwa wapiganaji wa kukodisha. Tutaielezea episode zijazo kadri tunavyotokea kwenye scene zetu, eh? Hizi stories zina story ndani ya story. Marekani wanakadiriwa kutumia dola bilioni 135 kuripea miundombinu tu ili waweze kupita eneo moja kwenda jingine ndani ya ile nchi. Sasa kuelewa kwa nini Afghanistan ni kisiki cha mpingo, lazima tuingie darasani kidogo kwenye somo la geography. Hapa mjomba Mrisho Mpoto anasema, Adela, nyoosha kidole.
Adela, nyosha kidole.
Adela, nyoosha kidole, sina nia mbaya kukurudisha darasani.
Sina maana nataka kurudisha darasani, la. Nataka nijue uwepo wako kama yu hai, ili maneno yangu nisiyatupe.
Kwanza ukisikia Marekani ilivamia Afghanistan, kwa unaishi nchi nyingi ambazo hazijawahi kuvamiwa na taifa jingine ukiwa mtu mzima, feelings tofauti kabisa, sio kama tunavyoona kwenye movie, ripoti za habari. Kuna vitu vinatajwa na ni muhimu na huzingatiwa unapopanga kulivamia taifa. Jiografia ya eneo ni moja ya key point, na hapo ndipo tunaanza kupata sababu za kwa nini Afghanistan ni rahisi kuvamia lakini ngumu kutawala. Urusi walishindwa, kabla ya hapo kuna Uingereza ambao walishindwa, na sasa Marekani wameshindwa tena hadharani. Vuta picha, Afghanistan ni nchi ambayo haina bahari popote, wanaita landlocked country, yani haina sehemu ya kutokea kwenye maji. Afrika zipo nchi 16 za aina hii, na hiki ni kikwazo cha kwanza kwa unayetaka kuivamia. Unahitaji uwe na ushikaji na nchi mojawapo ili wakuruhusu kutumia angalau na sometimes ardhi yao ili kufikia nchi husika. Imepakana na Iran, Turkmenistan, najua hujawahi kuisikia lakini ni nchi, na kuna Uzbekistan na kuna wenzake Tajikistan. Kama ulifuatilia news utaona ndugu rais alipotonywa kimeumana alitajwa kukimbilia hapa Tajikistan. Baadaye ikasemekana walimgomea kutua kwa sababu hawakuwa na mahusiano mazuri. So akaenda UAE, Falme za Kiarabu, wanasema amekimbia na vibunda vya dorali za Kimarekani na helikopta moja na magari kadhaa. Na upande mwingine wamepakana na China na Pakistan. So kwenye tukio la nchi jirani kukubali kupitisha adui aivamie kijeshi nchi mwenzake, technical ni kama tulivyoona Haji Manara kuonekana kwenye kambi ya Jangwani tu yakatokea yale tuliyoyaona. Jiulize, kumkaribisha adui ili amvamie jirani means ni kutangaza official uadui na jirani yako, na kwa sababu mwingiliano ni mkubwa hata kijamii, ni rahisi kukudhuru wewe faster. Ni kama ilivyo rahisi Al-Shabaab kujificha miongoni mwa jamii za Wasomali wengi waishio Kenya au Wasomali wenye asili ya Kenya. So kwenye kuivamia, kikwazo kinaanzia hapo. Ikabidi Pakistani ambaye ni kati ya majirani zake akajitoa sadaka kumvisha paka kengele. Ikawa ndio kama geti kuu na makao makuu ya kujipanga na kuingilia Afghanistan. Kihistoria hawa Pakistan ni wale waliotokana na kujigawa kwa India. Yes, mamilioni ya watu walipoteza maisha wakati India ilipopata uhuru kutoka Uingereza, na wakajikuta ukoloni kuwalazimisha watu wa dini mbili zinazopingana kwa vitu vingi kuishi pamoja, Hindu na Uislamu. So ikabidi Wahindu wabaki eneo kubwa la katikati pakaitwa India, na Waislamu wakapewa pande mbili tofauti za India, wakajiita East Pakistan na West Pakistan. Miaka ya baadaye wale Waislamu wa East wakajibadilisha jina na kujiita Bangladesh baada ya kuona kijiografia wametengana sana na kimsimamo. Ni kama Tanzania ilivyo katikati ya Kenya na Msumbiji. Itokee kihistoria Kenya na Msumbiji wajiite na kuishi kama nchi moja. Ilishindikana. Bado unagundua jiografia inachangia pakubwa umoja wetu.
Waislamu waliobaki Pakistani hii moja ndio hawa ambao wamepakana na Afghanistan. Picha linaendelea.
Picha linaendelea.
Sasa ukiingia kwenye jamii zao pia ni msala mwingine. Kama unavyoona, moja ya key point ya kuwaunganisha watu katika taifa ni waweze kuwasiliana. Yaani unaondoa kikwazo cha jiografia kati yao. Ndio maana serikali nyingi huwekeza kwenye miundombinu ya barabara na mawasiliano. Au njia nyingine, kama mtoto aliyesoma primary Mwanza anapangiwa sekondari Mtwara na wa Arusha anaenda Songea. Hii ilifanyika Tanzania miaka ya nyuma, na ishu ikawa ile ile, kufanya watu wajuane kwenye territory moja, kwa sababu ukiuhalisia ndani ya nchi moja kuna jamii zinazotofautiana sana. So lazima kuwe na miundombinu kama barabara na mawasiliano na kadhalika. Kwa Afghanistan hilo ni changamoto nyingine. Chini ya asilimia 40 ya barabara ndo zina kiwango cha changarawe Afghanistan. Lami ukikutana nayo unapiga selfie ilivyoadimu. Jumla ya network ya barabara zote ni kilomita 34,903. Linganisha na nchi kama Tanzania ambayo jumla ya network ya barabara ni kama zaidi ya kilomita 86,400, na ile ni milima kila sehemu. Kwa nchi kama hii unahitaji kupeleka magari yanayoweza kuhimili maeneo yake, na utafute wakandarasi wa ndani watengeneze barabara. Ndio ile USD milioni 800 hadi bilioni 2 tuliyoisema zimetumika. Huwezi kuziona kwa macho zilichofanya. Hizo pesa ukizileta kibongobongo, kila mtu atalipiwa kodi na Father House hatosumbua. Amini. Tutajenga daraja la mbao la milioni 30 na tunaweza kuondolewa lile tozo letu lile la upendo na uzalendo, si ndio? Kwa hiyo British Empire enzi hizo waliwahi kuivamia Afghanistan mara tatu na wakafeli. Mwaka 1979 Soviet wakaivamia Afghanistan ambayo tulielezea kwenye episodi zetu zilizopita. Wakakaa miaka 9 tu na waliondoshwa kwa aibu kubwa kwenye kile kilichoitwa Holy War au vita takatifu ambayo ilimzalisha Osama bin Laden. So Marekani leo inapitia ambacho walipitia Umoja wa Soviet, lakini tofauti ni enzi Soviet wanapitia, Instagram na WhatsApp zilikuwa bado, aibu haikuwa kubwa. Na pia siku hizi Soviet amebadilisha username, anajiita Urusi ama Russia. Mwanzoni nilikueleza vita hii ndio imebadilisha kila kitu duniani. Yes, Afghanistan inatajwa kuwa ground zero au kitovu cha vita dhidi ya ugaidi duniani, ambayo kuna wanaosema imeleta maafa mengi kuliko ugaidi wenyewe. So kupitia Pakistan, nchi za Kiarabu kwa kushirikiana na Marekani ziliwasaidia vijana wa vijijini milimani waliojiita Mujahideen na wakakinukisha kwa serikali iliyowekwa na Urusi. Ndo ile iliitwa Holy War. Na Osama bin Laden enzi hizi alikuwa kachalii tu, lakini mtoto wa bilionea ambaye ni swala tano, anakula zake bata fresh kama Fid Q pale Saudi Arabia. Amini. So Osama bin Laden ambaye ndiyo chanzo cha Marekani kuivamia Afghanistan alizalishwa na kujifunza mambo ya vita na bunduki kwenye vita hii ya Afghanistan kumwondoa Urusi. Wengi ndo huchanganya wakidhani Marekani walimtengeneza Osama direct, na kosa la Urusi lilikuwa kutaka nchi ijiendeshe kama taifa la kawaida kikomunisti, sio kidini. Miaka 9 wakakimbia na taifa la Kiislamu likasimikwa Afghanistan. Kwenye stori ya Osama kwenye hii vita utakumbuka alienda Afghanistan kwa mara ya kwanza kusaidia kuchonga barabara na mahandaki ya wapiganaji, kwa sababu dingi yake alikuwa na kampuni kubwa ya ujenzi kwenye nchi hizo za Kiarabu. So magreda walikuwa nayo ya kushato na nauli ya kuwapeleka walikuwa nayo. Means miundombinu ni changamoto kwao hata wapiganaji wa hivi vikundi vya kigaidi. Jiografia ya Afghanistan ni changamoto. Marekani ilipoivamia, moja ya mpango mkakati ulikuwa kujenga barabara fulani ambayo ukicheki ramani inazunguka Afghanistan nzima. Lengo ni kuwe na mawasiliano kati ya hizo pande na nchi iweze kustawi. Marekani imetumia mabilioni ya pesa kutengeneza miundombinu milimani, na wazee wa Taliban wanaweza kutega bomu moja tu hapo barabarani ikawa haipitiki hata mwezi. Wanajeshi wanakula nini? Inabidi mtumie usafiri wa ndege ambao unazidisha gharama ya vita. So kizingiti cha kwanza kinachotajwa ni hicho, geography.
Picha linaendelea.